Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa likiweza kuendelea na bado linaweza kuendelea kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kupitia mchezaji wao. Hapa nazungumzia moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa akiweza kuwa anagubikwa na sintofahamu, isipokuwa masuala ya kinidhamu, basi utasikia kwamba ameweza kugoma kitu fulani, basi ameweza kufanya vurugu fulani. Hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison, mmoja kati ya wachezaji makini kabisa ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa wiki kadhaa, wiki iliyopita uliweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kuchapisha kuhusiana na taarifa yao kuhusiana na kuweza kumsimamisha nyota wao Bernard Morrison kwa tuhuma ambazo zilikuwa dai kwamba ni utovu wa nidhamu ambao uliweza kupelekea yeye kuweza kusimamishwa mpaka pale atakapoweza kuandika barua kuelekea kwa CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Barbara Gonzalez. Ila taarifa za ndani zinasema kwamba moja kati ya sababu ambazo zilipelekea mchezaji huyo machachari Bernard Morrison kuweza kufanyiwa, yani kusimamishwa, unaambiwa ni baada ya Bernard Morrison unaambiwa kwamba aliweza kuruka, yani kutoroka kambini kwa kuruka ukuta pamoja na kufanya vituko vingine kambini. Unaona bana, ikaweza kupelekea wao kuweza kuchoka na kuweza kuamua kuweza kumsimamisha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa watu wengi walitaka kufahamu kwamba Bernard Morrison baada ya kusimamishwa na mpaka sasa hatima yake bado haijafahamika, huku kuwepo na taarifa kwamba anarejea ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria mara 27, Return of Champion. Hapo nazungumzia klabu ya Yanga. Sasa unaambiwa kwamba Morrison ameweza kurejea nyumbani kwao Ghana. Unaona bana, kiungo huyo ameweza kurejea nyumbani kwao Ghana, hii kufuatia baada ya kuweza kusimamishwa. Unaambiwa kwamba ameweza kuchukua muda kuweza kwenda kwenye mapumziko, huku ikidaiwa kwamba endapo Morrison ukimuona akirejea tena kwa Tanzania, basi hatakuwa ni miongoni mwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tayari Yanga unaambiwa kwamba wameshaweza kutuma ofa kabambe kweli kweli. Unaambiwa kwamba Yanga wamemwekea zaidi ya shilingi milioni 200 na ushee fulani hivi ili kuweza kupata saini yake kama ada tu, huku akimwandalia zaidi ya dola elfu nane, takriban kama milioni 18 hivi za Kitanzania kama sehemu ya mshahara wake pamoja na malipo mengine, yani kama posho lukuki ambazo zitamfanya aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuelekea kwenye upande wa wapinzani wa Wekundu wa Msimbazi, nazungumzia Yanga. Pia Morrison amesema kwamba yeye hana tatizo lolote yeye kuweza kurejea Yanga. Unaona bana, ni kama vile anarahisisha mambo, na unaambiwa kwamba Yanga kuna mabosi wawili ambao wameweza kushikilia mkono kweli kweli, wakitaka kuhakikisha Morrison anarudi ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo huu ni mpango ambao tayari umeshaweza kuwekwa sawia, unaona bana. Kwa hiyo Morrison hivi karibuni akitoka kwa Ghana anarudi kuweza kusaini mkataba ambao utakuweza kumruhusu kuweza kuchezea klabu ya Yanga. Kumbuka Morrison ndio aliwapeleka kasi viongozi hawa wa Yanga na akaweza kuwabwaga. Leo hii wameweza kumtamani kumrudisha.
Wewe unaonaje maoni hii? Unaonaje kuhusiana na jambo hili? Weka maoni yako kwenye upande wa comment. Yanga watafanya uamuzi sahihi kuweza kumrudisha bwana Morrison?